Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha Sad Moment kupitia Maximum TV, kipindi ambacho kazi yetu sisi kubwa ni kuhakikisha tunakuletea habari za watu wote wenye mazingira magumu, ili mradi tu waweze kupata msaada kupitia wewe ambaye unatazama muda huu. Bwana, leo hii nimekuja Tandika hapa. Nimefika kwenye hii familia ambayo mara ya kwanza tulikuja hapa tukakutana na binti anaitwa Zabibu ambaye ana miaka 15, lakini pia ana mtoto ambaye amempata kupitia watu ambao alishakutana nao ama mahusiano ambayo alikuwa nayo kipindi akiwa bado mdogo kabisa shuleni akiwa kwa darasa la 6. Yes. Ambapo sasa hivi ana mtoto mkubwa kabisa, na ukizingatia bado ni mdogo sana, ana miaka 15 sasa hivi. Hapa alikuwepo anajihusisha na mapenzi na wale vijana wa mtaani wauni wakabaji na nini, mwisho wa siku akawa mpata ujauzito, basi akawa ipo nyumbani. Sasa tulipofika hapo tulikuta nyumba imekaa katika mazingira ambayo sio mazuri kabisa, ilikuwa inasikitisha sana. So baada ya hapo tulianza process kama ambavyo tuliwaonyesha, tuliombaomba hapa na pale. Basi kuna mmoja tu akawa amejitolea akasema okay, tuanze kufanya ujenzi. Basi tulipopata pesa hiyo, ndio hiyo hapa nyumba bwana. Leo hii tumeanza kujenga kama ambavyo kitazama hapo, nakuta huyu binti anashughulika vizuri kabisa kukusanya mchanga, anabeba mchanga kuhakikisha unakaa hapo. Huyu ni Zabibu bwana, yule ambaye waga ongei kitu cha kwanza. Yani toka nimefika hapa ni mtu ambaye yuko kimya, tutasikia tu shikamoo amemaliza pale, basi ni mpole mkimya mzuri sana, yani kimaanisha haongei sana, ni vitu fulani tu ambavyo vilikuwa vinahitajika fanyike kwake ili mambo mengine yaendelee sawa. Sasa hivi anachotelea mchanga hapa, anatoa mtoni pale, analeta hapa ili mradi tu kuwaruhusu mafundi waendelee kujenga nyumba yao. Na kwa kuwapa taarifa kamili ni kwamba mpaka muda huu hapa nyumba yao imeshaanza kujengwa kama ambavyo unaitazama sasa hivi hapa. Tazama sasa hivi mafundi wako kwenye upande wa kuweka size ya madirisha, yani kukata madirisha. Kwa hiyo ndo wako kwenye hatua hiyo hapo, na nyumba yao ni chumba kimoja na sebule. Hicho ndicho ambacho tumeona tunaweza tukapambana pambana kuzungumza na nyinyi ndugu zangu, ili mradi tuweze kuwasaidia hii familia. Upande wa pili, mama yupo anaendelea na biashara ya sambusa. Fabian Kisaka, unaweza kuwa unageuka unaonyesha vizuri kabisa hapo, waone mama huyo hapo yuko busy wakati anasimamia, basi na masuala mengine yanaendelea. Lakini pia ukisogea kwa mbele kidogo utaona kuna mifuko ya simenti hapo. Hii mifuko ya simenti bana imebakia 6. Tulinunua mifuko ya simenti 10 kama ambavyo tulikuonyesha siku zile, imetumika 4, imebakia 6. Kwa hiyo utatazama vizuri kabisa kwamba nyumba paka kufikia saizi hii hapa tayari ishatumika mifuko ya simenti 4. Lakini pia tulinunua matofali 300, ndo saizi ya pesa ambayo tulikuwa tunayo, na tukabakiza advance shilingi 200,000 ambayo hiyo ndo itakuwa ya mafundi, na kama ambavyo nilikwambia kwamba mafundi wanahitaji shilingi 600,000 kufikisha mjengo paka juu kabisa, na unaona timu ni kubwa ambayo ipo hapa, zaidi ya mafundi 5 wako hapa wanafanya kazi ya kujenga. Lakini kitu ambacho kimenisikitisha ni kwamba kijana wa huyu mama hajaja kuja kusapoti masuala ya kubeba mchanga wala kushughulika na ujenzi. Anashinda vijiweni. Mumuulize mama, naona hata majibu yake hayaeleweki, amenikwaza kidogo kwa sababu naona ameshindwa kuwakontrol watoto wake. Lakini yote kwa yote tunafanya hichi kwa ajili ya kuweza kuwasaidia na masuala yao yaendelee kama kawaida. Tazama vizuri kabisa, unaweza kaingia dindani tukuonyeshe namna ambavyo vyumba vipo. Yes. Kwa hiyo hapo wakati sasa unaona ni kwamba hiyo sehemu ya kwanza ni sebule. Sebule ni kubwa pana pande zote, nadhani unaona vizuri kabisa. Pande zote zimekaa sawa, hazina matatizo ya aina yoyote. Lakini pia upande wa pili kuna chumba ambacho ni chumba, si ndio, ambacho atakuwa analala, na ni chumba kimoja tu ambacho kipo hapo. Hii ndio size ya kile ambacho tunakiweza. Kwa hiyo tukaona kuliko wakaendelea kuteseka na kupata shida mtaani na kuendelea kuishi katika mazingira magumu, tujaribu kufanya hili jambo ambalo tunalifanya sasa hivi. Nimefurahi kumuona Rastamani anapambana sana, Fabian Kisaka waonyeshe watu, anamwaga mchanga binti wa watu, anapambana kuhakikisha anatetea nyumba yao ili mradi ijengwe. Fabian Kisaka mfuate taratibu Zabibu, tuendelee kumuona akiendelea yes kupambana huku na kule kuhakikisha anaweka mazingira sawa. Jamani, kiukweli kabisa Zabibu ni mkimya sana. Yaani huyu ukiona msemesha haraka haraka anaweza akakukimbia. Au ukiona msemesha semesha sana, unaongeongea sana, hawezi kukuelewa hata kidogo, atakukimbia tu kwa sababu ni mtu ambaye anataka kukaa na watu ambao cool, wametulia, hawana mambo mengi. Yaani ukiongea neno moja wewe tulia zako, ndivyo ambavyo yupo. Tunaona namna ambavyo anashughulika na mafundi kuchotewa mchanga, anaotoa hapo chini kuja huku juu, lakini cha ajabu kaka mkubwa ambaye kaka kiongozi ameshinda vijiweni.
Anasema haoni kazi, mafundi wako wengi, lakini pia mchanga wako watu wakochota mchanga. Sana najiuliza swali, hiyo hela ambayo tunajibania bania kwenye mchanga, ingekuwa amesimama yeye ingekuwa jambo la msingi sana kuliko tukalipia hela mchanga kati nyumba ya tatu tu hapa ndo mtoni. Ni kitendo cha kuchota mchanga na kuleta huku, lakini tunafurahi tunaona Zabibu anapambana namna kubwa sana kuhakikisha mazingira yao yako salama. Kwa uhalisia ni kwamba haya sasa ndo mazingira yao kwa mbali, ukiwa unatazama vizuri kabisa, hivi ndivyo ambavyo nyumba yao ipo. Ni nyumba kubwa, wameweka vyumba vikubwa ili mradi tu waweze kuweka kitanda chao labda kama watakuwa nacho, lakini pia wapate na sehemu ya kuweka vitu vyao kama nguo nguo na vitu vingineo baadhi. Hicho ndicho ambacho kipo. Kwa hiyo tunafurahi kuona kwamba watu mnaendelea kupambania hali za watu tofauti tofauti. Tumemaliza sasa upande wa babu. Kesho tunaenda kununua mapazia baadhi ambayo tutakuwa tuliokuwa tumetumiwa hela. Basi baada ya hapo sasa tunachoenda kimalizia ni kitu cha mwisho kwamba wazee wale waje wahamie. Kwa hiyo tutaonyesha tukio la kuhamia wakati tunakabidhi wazee nyumba hiyo. Basi tuendelee na huku kuendelea kuwapambania. Jambo la msingi ambalo labda naweza nikawaambia ni kwamba sawa, kwa huku nyuma kuna matofali, nataka nikuonyeshe hapa. Kuna matofali huku ambayo yakiisha tu manake hatuna ujanja tena, na yamebakia machache kwa jinsi ambavyo mafundi wanafanya kazi, na hakika haya matofali yanaisha leo hii hii. Yani kwa spidi yao matofali haya yanaisha siku hii hii ya leo. Ni machache sana. Yakishaisha sasa inakuwa hakuna ujanja. Kwa hiyo matofali hatuna. Tulinunua matofali 300 na ndo hayo ambayo yapo. Nafurahi kumuona Zabibu anapiga chepe hapo, anachota mchanga. Na enjoy sana kumuona anapambana. Ukimuona hata jinsi ambavyo yupo, unaona jinsi ambavyo jasho limemtapakaa kwa sababu ameanza kuchota mchanga toka saa nyingi. Lakini upande wa pili mafundi wanaendelea kubebelea. Tutakwenda kuzungumza na mafundi, lakini pia tutakwenda kuzungumza na Zabibu atusimulie hatua zao zote ambazo wanapitia, lakini pia kwa kuwasisitiza sana na sana na sana, naomba kitu kimoja cha msingi tukifanye, tutume pesa kwa ajili ya kuendeleza ujenzi huu. Nilikuwa nimepata shilingi milioni 1 ambazo kwa nimezikusanya na ndo hizi ambazo sasa hivi tunaendelea hapa. Kwa hiyo utapiga hesabu vitu ambavyo vinaendelea hapa. Viko vingi ambavyo saizi ni ujenzi, matofali yanahitajika bado. Tukipata hata matofali 300 menginewe itakuwa afadhali. Tunakuwa tunaenda hatua kwa hatua ili tuone pale ambapo tutaishia ni waje, ili mradi asibakie matofali wala yasipungue. Kwa hiyo kwa sababu saizi matofali 300 tutakuwa tumeshafika kwenye madirisha, na hakika ikipatikana na mengineo tena tutakuwa tumeshafika sehemu ya juu kuhakikisha tunakwenda kumalizia malizia hizo sehemu ambazo tutakuwa tunahitaji. Kwa hiyo ikiwezekana, ninaomba sana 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 muweze kunitumia pesa tuendelee kujenga hii nyumba, tuwakabidhi ikiwa tayari mshakamilika. Na kwao hakuna mambo mengi, sio kama kwa babu ambavyo tulifanya. Huku sisi ni kunyanyua tu nyumba, tukishanyanyua basi labda tutawekea simenti sebleni tu, basi si ndio tutakuwa tushamaliza hivyo. Kwa kishanyanyuka ikienda hadi juu hivyo, masuala yatakuwa yameenda kukamilika. Kwa hiyo inakuwa sio mambo mengi sana. Kwa hiyo ikiwa kuna mtu ana uwezo wa kunitumia shilingi 300,000 kwa ajili ya kuweza kununua matofali, tutakushukuru sana. Lakini pia bado imefuka simenti 10 mengineyo, imebakia 600 hapo, tukiongeza na 10 na kuwa 16, tuna hakika inaenda hadi juu, kwa sababu mafundi wameniambia kwamba ili kukamilisha hii nyumba mpaka juu kabisa mifuko inahitajika mifuko 20. Kwa hiyo tukawa tumenunua 10 tukabakiza 10, na matofali tuliambiwa 1000, lakini na hakika hayafiki 1000 ni mengi, kwa hiyo kwenye 800 hivi 700 ndio hivyo. Kwa hiyo tunataka tupate hata 300 mengineyo ambayo yatagharimu shilingi 300,000 ya matofali basi, na mifuko ya simenti itagharimu shilingi 150,000 kama sikosei. Kwa hiyo jumla inakuwa ni 450,000 ili mafundi waendelee kujenga. Lakini pia kwa upande wa mafundi tutahitajika tupate shilingi 300,000 ambazo ndo zinakwenda kukamilisha gharama yao ya ujenzi, kwa sababu leo hii ndio siku ambayo nitawakabidhi advance yao ili mradi tu mambo mengine yaendelee. Kabla ya Zabibu, kabla ya kwenda, geukia huko basi Zabibu. Mambo vipi?
Poa.
Pole.
Asante.
Umechoka maskini. Eh? Umechoka eh? Haujachoka?
Bado.
Umeanza kuchotelea mchanga toka saa ngapi?
Muda kidogo.
Geuka huko basi. Muda saa ngapi?
Muda kidogo.
Asubuhi.
Ah, asubuhi unachota chota maji.
Kwa hiyo hapa maji kwenye ujenzi anakuwa anachota nani?
Mimi na ule Fati.
Wewe na mdogo wako.
Eh.
Alafu manake toka nyumba inaanza kujengwa mpaka ilipofikia hapa ni nyinyi wenyewe ndio mnachota maji.
Eh.
Hongera bwana, unajitahidi sana. Hiyo ni wewe tu uliamua kusema kwamba mimi nitakuwa nachota maji, ama labda uliambiwa na mama bwana huo unachota maji?
Tunafanya za mimi na Fati.
Wewe na mdogo wako mdogo.
Eh.
Kwa hiyo manake huyu hapa anabeba ndoo nyingi za kuchota na yani mpaka nyumba hiyo inajengwa.
Tunajaza mapipa wote tunasaidiana
Sasa nataka nijue alowapangia mchotelee maji ni nani?
kuchota maji. Mama ameomba umo.
Kwa hiyo mnachotea wapi, mtoni au ndani?
Umo.
Ni humu ndani tu.
Eh.
Maji ya bomba au ya shimo?
Ya bomba.
Kwa hiyo hapo maana yake kila kitu kinaenda sawa upande wa maji.
Eh.
Jambo zuri. Hongera pia, naona unajitahidi. Sasa hivi umeamua kuchota mchanga, uliambiwa uchote mchanga eh? Na nani?
Na mafundi pale mchango umeisha tuliokusanya pale.
Mambo yanaendelea vizuri. Tofali zilizopo ni zile pale peke yake ama labda kuna zingine tena?
Ndo zile pale.
Ni zile zile peke yake?
Eh.
Hongera, endelea kujituma hivyo hivyo. Zawadi yangu ile ya simu ipo pale pale. Au sio?
Haya.
Haya, mimi nakuacha uendelee, lakini masuala mengine si yako fresh. Kaka yako yuko wapi?
Nipo huko na pikipiki.
Hataki kugusa kabisa.
Eh.
Kwa nini sasa mlimwambia?
Ndiyo, kamwambia mama mara nyingi tu.
Alafu anasemaje?
Sijui wenyewe walivyoongea.
Wewe pia kama dada hujajaribu hata kumwambia kaka inabidi tushughulike pamoja hapo, situache peke yetu.
Utamwambia vipi wakati mwenyewe anajua?
Anajua. Kwa namna yako ambayo unaitazama, unadhani anafanya vizuri? Sasa kwa nini? Si atakuja kulala hapa?
Eh.
Sasa kwa nini hataki kushughulika na nyinyi aliyakuwa na hapa talala?
Sielewi.
Haya bwana, basi sawa, wewe endelea kuchota mchanga, mambo mengine yaendelee kama kawaida, sawa eh? Mtazamaji, kama ambavyo umesikia, nimetoka kuzungumza na Zabibu. Zabibu yuko open sana, ndio kitu ambacho mimi nafurahi nacho. Lakini kwa sasa hivi tu niseme kwamba tunahitaji kupata pesa kwa ajili ya kuendeleza ujenzi, sawa? Kwa hiyo kinachotakiwa tuweze kupata pesa ili tuendeleze ujenzi na masuala mengine yaendelee kama kawaida. Kwa sasa hivi hapa mambo mawili au matatu ambayo naweza kusema ni kwamba tunahitaji tupate tofali zingine 300, tupate mfuko wa simenti 10, tupate na pesa pia ya kuwapa mafundi yoyote ile ambayo tutaipata. Kwa hiyo tukishapata hapo shughuli itakuwa imeshaisha. Yaani hapa hii nyumba paka inaisha, haitofika hata milioni hapa. Haitofika kabisa. Kwa sababu matofali 300 makadirio yake shilingi 300,000 ambayo inaweza kanyanyua nyumba ikaenda juu, lakini pia mifuko ya simenti kama 150,000 itasaidia pia kujengea nyumba kwenda juu, lakini pia labda vitu ambavyo vitakuwa vinatuhitaji tupate pesa baada ya kumaliza ile mlango labda na madirisha ambayo atakuwa ameyaweka, na madirisha sidhani kama yatawekwa mengi sana, yatawekwa machache tu, ambapo sebuleni itakuwa dirisha, lakini pia chumbani hapa itakuwa dirisha. Basi mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo vitu vingine vitaisha tu kawaida, kwa sababu ndo uwezo wetu utakuwa uko hapo. Lakini kwa sasa hivi hapa tuweke tu makadirio kwamba tukipata milioni 1 kila kitu kinakuwa kimeenda sawa kabisa. Lakini kwa yeyote mwenye shilingi 10,000, 20,000, 1,000, 3,000, tutumie pesa yoyote uliokuwa nayo, hata kama shilingi 500, tuma tu kwa M-Pesa namba ambayo tumeweka hapo chini, ili mradi tu haya masuala mengine yaendelee kama ambavyo sisi tumepangilia, ili mradi vitu vyote vikae sawa. Naomba sana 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 tumalize hili swala la kwangu bana. Tukisema yani, mkisema nyinyi mnarudi nyuma sasa hivi, mimi nitakuwa sina ujanja tena wa kufanya kitu chochote. Yani nitakuwa sina nguvu ya kusema kwamba hapa sasa hivi nataka kifanyike hichi na hichi na hichi. Yani itasababisha sasa nitawakimbia hawa kwa sababu tayari sina uwezo, na leo hii mafundi wanamaliza. Maana yake tusipopata leo hii pesa, ujue kesho hawatokuja kwa sababu hakuna vile ambavyo tunavihitaji. Kwa hiyo mkituma sasa hivi hapa tunanunua matofali, tunanunua simenti kwa sababu bado ipo, ila tu tutanunua simenti na matofali, basi masuala mengine yataendelea kama kawaida. Hivyo ndivyo ambavyo mimi naona ndio jambo la msingi zaidi kuweza kushughulika nalo, kwa sababu mafundi wako faster sana. Hii nyumba hapa imeanza kujengwa jana. Imeanza kujengwa jana. Nimefurahi kuona wako speed sana. Fundi, mambo vipi?
Shwari vipi?
Poa kama kawa.
Kama kawaida.
Mishi zinasemaje?
Ah, fresh.
Mmekimbia sana ndugu yangu. Yaani leo hii mko kwenye madirisha na mmeanza kujenga jana.
Tumeamua tuende na spidi kama tulivyoagizwa na matatizo kama yanavyoonekana, kwa hiyo inabidi tuende na spidi.
Mpo speed sana. Se. Okay. Yeah. Kweli kabisa. Hongereni bwana, mmefanya kazi nzuri, nimeona nyumba ambavyo ipo, yani imekaa vizuri sana.
Asante, hongera na wewe bwana.
Au sio? Sawa, nimewaletea pia advance yenu, mliniambia wewe ndio ulikuwa unaongea na wewe au yupi?
Mimi hapa.
Wewe ndio fundi mkuu. Okay. Nimekuletea advance ambayo nilikuwa nimehifadhi. Advance yenu sogea kwa hapa, si ndio? Ili japo ndugu zangu wanaokutazama wakuone vizuri. Ehe, hela nimeileta ile ambayo ulikuwa umeniambia ambayo ndio advance, si ndio? Ili mradi tu maisha mengine yaendelee, wakati huo na nyinyi mnatuendelezea kwenye kazi yetu, si ndio? Mpo wangapi hapa?
Hapa tupo wanne.
Mpo wanne? Okay. Hebu hesabu shilingi ngapi? Yeah. Aha. Yapo nimekupa 200,000 eh? Si ndio?
Sasa ndio.
Uliniambia 150 lakini nimekupa laki ngapi?
Mbili.
Pigeni kazi, nimeona mwendo mzuri.
Chape kazi, kazi ziende kama ambavyo tunahitaji ili mradi kila kitu kikae sawa, au sio?
Haina shida.
Haya fundi, endeleeni, si tupo hapa. Jamani, afu fundi nisahau kuuliza, hii paka inakamilika juu, makadirio ya mifuko tulikuwa tumeandika mwanzoni mifuko 20. Ni sahihi?
Ah, inaweza ikapungua.
Ah, inaweza kuwa chini hapo.
Inaweza kaa chini hapo.
Basi sawa, hamna shaka, nashukuru. Jamani, kama ambavyo tulionyesha mwanzoni na mazingira ambavyo yapo ni haya hapa. Madirisha hapa mtaweka mangapi?
Hapa tutaweka moja, pana moja, pana moja.
Moja. Aha. Ah, kwa huko hamweki. Kwa nini si ndio mbele huko? Huku mbele huko, kwa nini msiweke dirisha? Ni bora kuliko kuweka kule, si bora mweke huko.
Pia sawa.
Nyumba mbele huko babu, inakosaje dirisha? Ah, la nyuma sio lazima sana au? Yeah. Hapa maana yake hapa kitakachofanyika mnaweza mkaweka dirisha wapi? Mmesema huku. Yenyewe mlisema hapa na hapa. Nikasema kwa kawaida dirisha lazima likae mbele bwana. Huwezi kuja kuchungulia huku unasikia kelele huku. Alafu barabarani ndio penyewe yani lazima dirisha likae mbele. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakiona bora dirisha likae hapa, si ndio? Huku mtaangalia wenyewe kama mtahitaji hapa na huko nyuma au hapa na huku. Ila nilikuwa naona bora isipete iwe hapa na huku. Ingawa sometimes ukiangalia kutokana na mazingira ya hali ya hewa, upepo unapatikana sana mwingi kutokea huko alafu na huku. Ila kwa huku hivi pamejificha, huku upepo unatokea wapi? Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo mnaweza mkaamua hata labda mkaweka dirisha hapa na pale, mkawa mmeshamaliza. Au otherwise mkaweka dirisha hapa na hapa, lakini the main linakuwa ni hapa. Si ndio eh? Kwa hiyo mtaangalia vyovyote, lakini hapa liwepo dirisha, alafu pale likiwepo dirisha na hapo likiwepo dirisha, mtakuwa mmemaliza. La nyuma msiweke, sio lazima mweke hapo. Wekeni hapa alafu na hapa. Alafu kwa huku mbele wekeni pale na wapi? Yeah, mnakuwa mmesha win. Kwa hiyo inakuwa hivi na hivi. The win-win situation inakuwa iko hivyo. Sawa eh? Bana, mimi niwatakie kila laheri. Tutaonana kesho, tutajulishana kwenye kila ambacho kitakuwa kinahitajika, au sio fundi? Fundi mkubwa, utatujulisha basi, sawa?
Haina shida.
Haya. Mtazamaji, kama ambavyo nimekuelekeza, tushamalizana na mafundi. Kwa hiyo kinachotakiwa ni wewe kuweza kuchukua namba sasa hivi hapa. Ukishachukua namba ambayo iko chini, utuchangie tuweze kujenga hii nyumba haraka haraka. Lengo letu sisi ni kuhakikisha tunatengeneza mazingira mazuri ya watu wote wenye wakati mgumu. Na tumefanya hivi kwa sababu ya kumuokoa huyu binti mdogo pamoja na mwanae, lakini pia na mama yake ambaye yupo katika mazingira magumu sana. Yuko busy anatengeneza hizi sambusa kama ambavyo umeona, kwa sababu wakati binti yake anaendelea kuchota mchanga, kuchota maji na kusaidia kazi zingine, mama anakuwa anaendelea kutengeneza sambusa na kuendelea kufanya biashara ambayo ni ya familia ile ambayo tulikuwa tumeianzisha. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa watu wote ambao wameendelea kuwa pamoja na sisi. Tuendelee kusupport watu wenye mazingira magumu. Mimi naitwa Zahir Hussein, behind the camera niko na Fabian Saka. Till next time.